Yericko ukimpigia simu anatokea picha yake, alikuwa kwenye ndege anaenda kuchukua tuzo ya mwandishi bora ya vitabu.
Jamani.
Yericko, Yericko Bala. Mheshimiwa mgombea ubunge
Mgombea ubunge.
Naam.
jimbo la Kigamboni.
Hadi kuongea unajua kunabadilika eh?
Unakuwa na kitu kingine hapo kizidi.
Hapo anawasilisha hoja binafsi mbele ya bunge kuhusiana na kutaka serikali iweze kutambua na kurasimisha ushirikina na uchawi na uabudu mizimu
Mhm.
Ai.
itambulike, kwamba tukimkuta Kamila ameenda kwa mganga au anaoga njia panda pale, amana kumfukuza, anafanya ibada yake.
Ha.
Yericko atawatetea. Karibu sana Yericko.
Eh.
Hivi
Sheria zetu na katiba yetu haitambui uwepo yani haitambui wala haibariki ushirikina, na sheria zipo zinazozuia ushirikina, japo serikali haitambui ushirikina upo. Sheria ya Tanzania inapiga marufuku ushirikina na inaweka vigezo kabisa kwamba ikitokea ukathibitika kwamba ni kweli umeloga, unatakiwa kwenda jela mwaka mmoja mpaka miezi 6.
Kuna
Sasa tatizo linakuja, unathibitishaje kwamba ni kweli Yericko ni mshirikina ukitukiwa pale kizimbani?
Kwa maneno yake na kauli zake
Labda mpaka nimshushe Shipa hakimu ndo atathibitisha.
ndio watu wanaongea basi hivi. Yericko akiwa mbunge hawezi katokea siku pale bungeni akawasilisha hoja binafsi ya kutaka kutungwa kwa sheria ya kuwatambua wachawi na washirikina.
Ni ngumu. Unajua masuala ya imani ni masuala tofauti kabisa. Hata sheria zetu haziregulate dini kwamba hii dini ni sahihi, hii ipitishwe, hii isipitishwe. Katiba yetu imesema kila mtu ana uhuru wa kuabudu imani yoyote anayoipenda, ili mradi tu asiingilie uhuru wa mtu mwingine au asiingilie imani ya mtu mwingine.
Yericko bwana, kwanza hongera sana kwa uzinduzi mkubwa ule wa kampeni za ubunge ulizozifanya.
Na kushukuru sana wewe na ishukuru Bongo. Kwa kweli ulikuwa ni uzinduzi ambao hata mimi mwenyewe ulinishangaza. Sikutegemea kama nitakuwa na watu wengi kiwango kile. Unajua, ukikaa kwenye mitandao ya Facebook, ukikaa Twitter, ukikaa nani, unaweza ukajua nchi ndio iko pale, unaweza ukajua siasa ndio iko pale, ukaamini kwamba huku nje wote wanazungumza vile bwana, kumbe tofauti bwana.
Okay.
Ukikaa Facebook, ukikaa Twitter, ukikaa na maeneo mengine, unaweza ukaamini aise, huko nje bwana tunapigwa kweli. Lakini
Unachotaka kumaanisha ni nini unaposema kwamba yanayozungumzwa mtandaoni kuhusiana na siasa?
ninamaanisha maoni hasi yaliyopo kwenye mitandao dhidi ya tunaoshiriki uchaguzi, tunaofanya au ambao tupo kwenye mchakato, tunapewa maoni hasi na makundi ambayo yenyewe hayashiriki uchaguzi. Ya wakati kimsingi tulikuwa tumekubaliana kwamba kila mtu afanye shughuli yake. Wanaosema no reform no election, tuwape nafasi na tuheshimu uhuru wao wa kutokushiriki uchaguzi na wao kujiandaa kuzuia uchaguzi. Wanaosema tunatiki, basi tuwape uhuru wao. Maanake watu wanaosema tunatiki wanakuwa ni mang'ombe wasio na akili, unatiki tu kama umefumba macho. Na wale tunaoshiriki uchaguzi, tunakwenda kuchagua viongozi tukiwa na akili timamu, basi tuachiwe nafasi yetu tushiriki uchaguzi na tufanye uchaguzi wa viongozi. Sisi hatutiki tu, sisi tunaweza kufanya uchaguzi.
Aha, okay.
Sasa ukiangalia kuna kundi linaloitwa No Reform No Reform limekuwa likifanya juhudi kubwa za kuingilia uhuru wa watu wa hao wengine ambao wameamua wao watashiriki uchaguzi.
Ah.
Sisi tumejikita zaidi katika kunadi sera zetu. Hatuna muda wa kuwajibu. Tumejikita katika kunadi sera zetu kwa wapiga kura. Tunaamini tarehe 26, tarehe 29 tutakwenda kuchaguliwa. Tutakwenda kuchaguliwa kuwawakilisha wana Kigamboni, tutakwenda kuchaguliwa na kuhakikisha tunakwenda kuisuka Kigamboni mpya.
The Bantu, the Bantu.